Haya, jana tumekamilisha hatua ya mtoano katika hatua ya 16 bora na tayari tumepata timu 8 ambazo zimeingia katika hatua ya robo fainali ya Kombe la Mataifa ya Afrika, michuano mikubwa zaidi barani Afrika kwa ngazi ya timu za taifa, michuano ambayo inapigwa kule Ivory Coast. Na jana mchezo wa mwisho ulikuwa ni kati ya Bafana Bafana South Africa wakipata ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya Morocco, moja kati ya timu ambazo zilikuwa zinapewa nafasi kubwa, lakini timu ya kwanza kwa ubora barani Afrika, timu ambayo pia hivi karibuni iliweka rekodi ama historia ya kuwa timu ya kwanza kutoka Afrika na timu ya kwanza kutoka Arabuni kuingia hatua ya nusu fainali ya Kombe la Dunia. Rekodi zote hizo hazikuweza kuwafanya watambe mbele ya Afrika Kusini, mchezo ambao ulikuwa wa aina yake jana. Sasa hatua zote hizi tumeshuhudia msisimko mkubwa. Tutafanya tathmini hapa na mchambuzi wa masuala ya michezo Faraji Mustafa. Faraji, karibu sana.
Asante.
Michuano ya AFCON imekuwa ya moto na watu wakawa wanasema kwamba hawajawahi kushuhudia michuano ya namna hii.
Yes.
Kwa umri wangu yes, sijawahi kushuhudia, lakini pia kwako wewe najua kwa umri inawezekana tuko sawa, lakini kwa jinsi ambavyo unafuatilia rekodi
Yes.
una lipi la kusema kuhusiana na michuano hii?
Kitu cha kwanza kabisa cha msingi cha kuweza kusema ni mashindano yamekuwa na test ya tofauti zaidi kutokana na performance ambayo imeweza kuonekana kwenye haya mashindano so far. Utapata picha ni namna gani ya zile timu ambazo miaka 10, 15 nyuma zilikuwa zina uwezo wa kufungwa hata magoli 7 mpaka 8 na timu kutoka West Africa au North Africa, lakini siku za karibuni unaona kuna test ya tofauti kwenye uchezaji. Unaona wanaweza kuonyesha utofauti na kuweza kupata alama dhidi ya mataifa ambayo yanasadikika kuwa makubwa zaidi. Haya mashindano yamenipa fundisho kubwa kwamba wakati mwingine katika football unapaswa kuwa na mpango mkakati ambao ni wa muda mrefu kuandaa timu. Kwa mfano, angalia Mauritania, hawajafanikiwa kwenda robo finali, lakini kuna test ambayo unaweza kuiona ni namna gani wameweza ku progress.
Ndio.
Ukirudi miaka 10 nyuma, timu kama Mauritania ikicheza na Tanzania unaweza ukasema tunafunga hata goli 8, lakini ukirudi kwa sasa hivi 2024 ukiweka katika mizania Mauritania labda tucheze nao, unaona kuna utofauti mkubwa sana.
Yeah. Ndio.
Investment. Ukiangalia rais wa, kwa mfano nataka nitolee hiyo kesi ya Mauritania.
Ndio, ndio.
Rais Yahya Ahmed wa FA ya Mauritania amefanya kazi kubwa sana. Amewekeza sana kwenye facilities, lakini ukiachana na facilities tu, hata kwenye technical development amefanya kazi kubwa ambayo unapokuwa na wataalamu wengi kwenye nchi inakuwa rahisi wewe kushuka huku chini kuanza kuproduce wachezaji, kuanza kudevelop wachezaji wale ambao wana vipaji kuwa bora zaidi.
Yeah.
Na hili limesaidia sana. Nitakupa mfano mwingine, rudi kwa Cape Verde.
Ndio. Ndio, ndio.
Ukiangalia taifa la Cape Verde imeingia kwenye robo finali, lakini ukiangalia population yao kwa takwimu za mwaka 2023 wako watu 598,000. Unapata picha watu hao, lakini ukiangalia timu yao inavyocheza unasema yes, kwamba kuna namna walishajua nini wanakitaka, wakaenda kuweka nguvu kwenye ile eneo, na sasa hivi haya matunda ambayo tunayaona kwenye ndani ya kiwanja ni mpango ambao ulishaandaliwa muda mrefu nyuma.
Yeah. Sasa umetolea mfano timu ambazo huko nyuma zilikuwa zinafanya vizuri sana na ambazo pia katika michuano hii hazikupewa nafasi kutokana na performance yao kwenye michuano iliyopita.
Yes.
Cape Verde ni mojawapo, Mauritania. Tena wao ndio sasa hivi naona wamekuja kwa nguvu zaidi.
Yes. Mara tatu mfululizo umejua 19, 21 na hii. Kwa hiyo kuna mwendelezo mzuri.
Kuna mwendelezo mzuri, lakini ukaizungumzia Tanzania pia
Yes. Yes.
ambayo hii ni mara yake ya tatu kushiriki katika michuano hii. Na mara zote tumekuwa tukitolewa katika hatua ya awali kabisa.
Ya awali.
Lakini kuna ambao wanadhani kwamba katika hatua hii licha ya kwamba tumetolewa kama ambavyo huwa tunatolewa, lakini kuna improvement. Unaliona hilo kwamba kuna kitu ambacho tumeimprove kwenye timu yetu ya taifa?
Ukiangalia katika mizania unaweza ukasema kitu ambacho tumefanikiwa tofauti na msimu 2019 na 1980 ni kwamba 1980 tulikusanya alama moja. Yes, thereafter tukakaa miaka 30 plus, tukaja 2019 hatukukusanya alama. Kwa hiyo 2023 ambao mashindano yamefanyika 2024 tumekusanya alama 2. Kwa hiyo unapotaka kuweka mizania hivi pointi hizi haya mashindano matatu tofauti, unaweza ukaenda kwenye mfano wa somo la uchumi, wanasema kuna scale of preference. Yaani kuna machaguo matatu unapewa.
Yeah.
Alafu yale machaguo yote ni muhimu, lakini yanazidiana umuhimu. Kwa mfano, mtoto anaumwa, anatakiwa apelekwe hospitali.
Ndio.
Lakini kuna gari lina pancha. Alafu unahitajika, yani kuna hela uilipe sehemu ili mambo yaende. Katika hivyo vitu vitatu ukiangalia vyote vina umuhimu. Lakini kuna cha kwanza ambacho kitakuwa cha kwanza, kuna cha pili, alafu kutakuwa na cha tatu.
Yeah.
Kwa hiyo kile cha kwanza maana yake kina umuhimu zaidi.
Yeah.
Kwa hiyo kwenye hili la Tanzania inawezekana tumechukua hii point, hizi alama mbili ambazo tumezivuna kama mafanikio zaidi katika haya mashindano matatu, kwa sababu ukiangalia points 2, point 1, 0. Kwa hiyo ipi ambayo inaweza ikaenda juu zaidi, maana yake yenye alama 2. Lakini je, hizi alama 2 zimetufikisha wapi? Bado tuko kwenye ile barabara kwamba bado hatujavuka sehemu inayofuata. Yes.
Sasa na ikiwa wale ambao walikuwa wako katika level zetu tunajichukulia kama level, na wengine hata tumewazidi, wameweza kuonyesha performance nzuri, brilliant performance, na wengine bado wamesalia kwenye hii michuano hii, inaweza kutupa funzo lolote kwamba inawezekana tukafanya vizuri kwenye michuano inayokuja?
Yes. Yes. Yes.
Na nini pengine unadhani tuige kutoka kwa hao wenzetu ambao wao wamefanikiwa kuangusha mibuyu mikubwa tu ya soka?
Yes, nitakurudisha mwaka 2007 kipindi ambacho Maximo ndo alikuwa kocha wetu, raia wa Brazil.
Ndio.
Alikuja kipindi hicho, nakumbuka Cape Verde tulikuwa tunaweza kumfunga nje ndani. Yaani tunamfunga Dar es Salaam, tunaenda pale kwake pia tunamfunga. Lakini kwa sasa hivi ukienda kucheza na Cape Verde pale, ukija kucheza naye tena hapa Taifa bado kutakuwa kuna ugumu. Nadhani unanielewa.
Ndio.
Maana yake kama tunataka kujifunza, tunataka kwanza kujua sisi tunataka kitu gani. Na tukishajua kwamba tunataka kitu gani, maana yake tutaweka mkazo kwenye hicho kitu, kwa sababu huwezi ukafanya kitu fulani bila kujua unataka nini, yani malengo yako ni yapi. Kwa hiyo kujifunza kupitia ambao wametutangulia au ambao tulikuwa tumewaacha alafu wakaja wakatutangulia sio dhambi. Maana yake tunapaswa kuchukua vile ambavyo wao wamefanya. Kwa mfano Cape Verde, ukiangalia wachezaji wake wengi, ukiachana na yule kwamba taifa labda mama ni baba na mama ni raia wa Cape Verde, lakini pia wenzetu wana ile option ambayo ya uraia mwingine.
Yeah.
Mtu kama Bebe unamuona kiasili ni Mportugal, lakini ameingia huku.
Yeah, patch.
Kwa hiyo kuna hivyo vinasaba pia wakati mwingine vya kuchukua baadhi ya wachezaji ambao ni top quality players, unawaleta unajumlisha na wale wengine ambao tayari uliwaandaa.
Yeah.
Na Cape Verde sifa nyingine ambao waliifanya chupu chupu 2014, kama ingekuwa sio ile scenario ya mchezaji kuwa amepata kadi ambayo afu akacheza mechi, alikuwa anaweza kwenda kwenye kombe la dunia kama utakuwa na kumbukumbu nzuri. Kwa bahati mbaya ikatokea scenario na akaweza kuwa eliminated. Kwa hiyo unaangalia ni namna gani walifanikiwa. Kwanza walijua wanachokitaka, wakaweka nguvu kwenye kuzalisha vipaji. Alafu wenzetu wana link, unaweza kawa na wachezaji wazuri alafu kumpeleka Ufaransa sio kazi kubwa. Kwa hiyo unapompeleka nje ya nchi anapata exposure. Ile exposure anayoipata akirudi kwenye taifa ndio unaona impact yake. Kwa hiyo wana wachezaji ambao ukienda unamkuta yuko Ureno, yuko Ufaransa, Ugiriki, unakuta mwisho wa siku ile national call up kuna wachezaji wengi ambao wanacheza ligi kubwa duniani.
Sasa Faraji, maanake wewe ni muumini wa wachezaji kucheza nje kwenye ligi kubwa za nje, si ndio? Yaani ili timu ya taifa ifanye vizuri.
Ili timu ya taifa iwe na ubora lazima upate test ya wachezaji wengi ambao wanacheza nje ya nchi, kwa sababu tafsiri ya kwanza, mchezaji ambaye anaweza kucheza nje ya nchi maana yake pia hata ubora wake una reflect na kile kitu ambacho tunakiongelea kwamba yuko Uingereza, yuko Hispania. Kuna daraja kubwa la utofauti kati ya mchezaji ambaye anacheza Burundi hata kama yuko abroad na mchezaji ambaye anacheza ligi ya South Africa, japokuwa wote wanacheza nje ya nchi. Kwa hiyo kuna uzito pia wa hizi ligi.
Lakini hebu tuiangalie timu ya taifa ya Afrika Kusini.
Naam.
Wana wachezaji wengi ambao wanacheza ndani. Kwa mfano kwenye kikosi chao kwa ni wachezaji kama watatu hivi, Percy Tau na wengine kadhaa tu ambao wanacheza nje.
Percy Tau. Yes.
Tena Percy Tau mwenyewe anacheza hapa Afrika.
Afrika.
Sasa ni lazima tuwe na wachezaji kutoka nje ili tuweze kufanya vizuri. Kwa sababu South Africa tumeona jana wamewatoa Morocco ambao wachezaji wanacheza Bundes, wachezaji wanacheza Ligue 1 ya Ufaransa, Manchester United wapi huko.
Yes. Yes, ligi EPL. Ndio narudi pale pale. Tunaongelea kikosi cha ujue South Africa ni kama wamekopi kutoka Mamelodi wameleta pale pap. Na ndio maana pia hata style of play yao unaiona wanapiga sana pasi. Kikosi cha South Africa kina wachezaji 8 ambao jana walianza wa Mamelodi Sundowns. Lakini unaanza kujiuliza maswali, Mamelodi Sundowns ni timu ya namna gani? Je, ligi ya South Africa ni timu ya namna gani? Timu ambayo inaweza kumlipa mchezaji milioni 200 kwa mwezi.
Manake ni level ya tofauti. Yaani manake kuna wachezaji pia wanaweza wakacheza Ulaya wasilipo hiyo hela katika madaraja ya kati. Kwa maana yake ligi ni bora, lakini pia wachezaji wanaocheza kwenye hiyo ligi ni bora. Ndio maana uweze ukashangaa mchezaji anaweza akawa anakataa ofa kutoka Ahly kwenda kucheza Uingereza kwa sababu anachokipata labda Ahly au anachokipata Mamelodi ni sawa sawa tu na akienda labda Uingereza, kutokana na makato makubwa ya kodi anaona it's better nibaki hapa.
Na expenses za kule na nini.
Na pia nina mfano mmoja wa kiungo mmoja anaitwa Mohamed Aboutrika.
Yeah.
Alikuwa anacheza National Al Ahly. Ni mchezaji mkubwa sana.
Yeah. Yes.
Alishaifuzu kila kitu kwenda Wigan kipindi hicho.
Yes.
Wakakataa. Kwa hiyo unapata picha kwamba Ahly wakakataa. Maana unapata picha unachoenda kukipata kule ni sawa na hapa. Lakini ligi yetu pia tunaitem kama ligi bora. So maana yake ina reflect na uhalisia kwamba ni namna gani ambavyo unaweza ukauzalisha wachezaji bora kwenye ligi bora na mwisho wa siku hapo hapo ndani ya nchi kama wachezaji ni bora unaweza ukafanikiwa.
Yeah.
Yes.
Sawa sawa, tuangalie sasa timu ambazo zimebaki. Lakini kabla ya hapo tuangalie timu ambazo zimetoka.
Yes.
Hazikutarajiwa. Kwa mfano bingwa mtetezi Senegal, Cameroon ambao pia wanaonekana walipania kweli kweli chini ya rais wao
Samuel Eto'o.
Samuel Eto'o. Timu nyingine pia za hizi za Uarabuni Afrika ya Kaskazini nyingi zimetoka, Algeria, Tunisia, zote tayari zimetoka na zimetolewa na timu ambazo hatukuzitarajia. Ni kwamba timu hizi hazikujiandaa vizuri ama zilichukulia kwamba sisi ni wakubwa, kwa hiyo tunaenda kucheza tu kama kawaida na tutapata matokeo.
Cha kwanza nianzie mbali kidogo. Ukiangalia katika viwango vya soka barani Afrika kwenye mpangilio, nafasi ya kwanza mpaka ya tano wote wameaga.
Yeah.
Morocco ni namba 1 Afrika, Senegal namba 2, Tunisia namba 3, Algeria namba 4, Egypt namba 5, wote wameaga.
Ndio, ndio. Ndio.
Lakini cha kufurahisha zaidi katika mashindano mwaka huu, ile kanda ya UNAF, naongelea kaskazini, wote hawapo.
Ndio.
Naongelea Misri, naongelea Morocco, Tunisia na Algeria hawapo.
Morocco, Algeria.
Maana yake fainali ya mwaka huu hatutaona timu ya Kiarabu kutoka kaskazini. Hiyo pia ni historia imeingia. Lakini kuna namna ambavyo mpira unakuwa.
Ndio.
Lakini wakati unakuwa kwenye haya mataifa madogo ambayo miaka hiyo ya nyuma naongelea kwamba alikuwa hayapewi nafasi, hizi timu za juu pia zimedrop kuwa na wachezaji ambao ni top quality players.
Yeah.
Ukiangalia miaka ya nyuma timu kama Ghana ilikuwa mara chache sana kuona mchezaji ambaye anacheza ligi ya ndani ya Afrika kucheza national team. Lakini umemwona Ofori anavaa mpaka kitambaa.
Yeah.
Maana yake uzalishaji wa wachezaji wakubwa pia ya wa Orlando Pirates.
Ofori mlinda mlango wa Orlando Pirates.
Uzalishaji wa wachezaji wengi sio mkubwa sana kiasi cha kwamba kuna wachezaji ambao miaka ya nyuma ukisema Ghana unamwongelea Michael Essien, Sulley Muntari, Asamoah Gyan, sijui wakina Kwado, unaongelea wachezaji wengi wakina Boateng, lakini sasa hivi pia unakosa hiyo test.
Asamoah Gyan.
Maana yake wakati wewe una drop, kuna mataifa ambayo yameanza kuwekeza, akina Cape Verde, akina Msumbiji, unaona wanakuwa out class unavyocheza nao. Maana yake unakuwa ushindani unakuwa mkubwa kiasi cha kwamba sasa mimi siogopi kucheza na Misri, mimi siogopi kucheza na Nigeria, mimi siogopi kucheza na Ivory Coast kwa sababu yeye ana drop kuzalisha wale top quality, lakini sisi huku tunakuwa.
Yeah.
Kwa hiyo tunakuja tunakinzana. Inawezekana miaka 6 mbele endapo Mauritania watakuwa na consistency ya hii ambacho nimekiona kwenye mashindano, inawezekana akaja akacheza na giant yote kutoka kaskazini na hata magharibi na kuweza kumoutclass zaidi kutokana na aina anavyocheza, lakini na aina ya project zao. Gianni Infantino alishawahi kusema kabisa miongoni mwa mataifa ambayo yanatumia fedha zile fedha ambazo FIFA wanatoa, aliitaja Mauritania kwamba wanaitumia ile fedha vizuri zaidi, na ukiangalia ni kweli, kwa sababu vitu vingi ambavyo wanavifanya ni project ambazo zinaonekana ni endelevu.
Yeah.
Yes. Kwa hiyo waliingia kama kwenye historia ni mataifa makubwa, lakini kwenye uhalisia ndani ya dakika 90 akawa mataifa madogo, kwa sababu unapokuwa unafungwa wewe sio mkubwa tena. Tunachukua historia ni mkubwa, lakini ndani ya dakika 90 hauja perform vizuri. Misri bingwa mara 7 hayupo.
Bingwa wa kihistoria wanasema.
Kameruni bingwa mara 5 hayupo. Ghana bingwa mara 4 hayupo. Na huyo Ghana ninakwambia mara yake ya mwisho kuchukua AFCON ilikuwa 1982, miaka 40 plus, na ni giant, wamepita hicho kizazi ambacho nakwambia hakuweza kufanikiwa. Kwa hiyo kuna ukubwa ambao tunawapa, lakini kwenye mafanikio kuweka vikombe kwenye makabati bado sio sana mataifa mengine.
Yeah.
Yes.
Sawa sawa, nilisema tuangalie timu ambazo zimebaki sasa, tuanze kuzifanyia tathmini, tuzipime kwa sababu tushaziona zinavyocheza.
Yes.
Cape Verde, Afrika Kusini, tuna Mali, tuna Angola, sio?
Si.
Tuna Ivory Coast, tuna Guinea, pamoja na DRC.
Guinea. Yes. Guinea. DRC.
Ehe.
Yes.
Sasa katika timu hizi na jinsi ambavyo umeona zinavyocheza, zipi ambazo wewe unadhani zinapaswa kupewa nafasi kubwa zaidi kuelekea fainali na hatimaye kutoa ubingwa wa AFCON?
Kuna timu kama mbili ambazo mpaka tatu ambazo naona kabisa jinsi ambavyo wanacheza wanaweza wakafika mbali. Kwa mfano Nigeria ambayo naiongelea hii ya Nigeria mwaka huu ni Nigeria ya tofauti zaidi katika maisha yangu. Mimi naifuatilia muda mrefu, najua wachezaji wengi, lakini staili yao ya uchezaji Nigeria inajulikana. Lakini Jose Peseiro amekuja na kitu cha tofauti zaidi. Nigeria huoni muda mwingi ikimiliki sana mpira kwenye hii tournament. Lakini ukirudi mwaka 2021, ukirudi miaka mingine yote, Nigeria ni timu ambayo ilikuwa inaweza sana kumiliki mchezo. Yaani wewe unautafuta mpira muda mwingi na kufungua na kuweza kufunga, lakini haikuwahi kufanikiwa zaidi kwa sababu Nigeria ni miongoni mwa mataifa ambayo pia ametoa mataji mara tatu.
Ndio.
Mara yake ya mwisho ilikuwa 2013 wanamfunga Burkinabe. Thereafter hakuna improvement yoyote ambayo imeonekana. Lakini staili yao ya uchezaji ikawa ni hiyo. Lakini mwaka huu naona Nigeria wanakuwa kama second team kwenye pitch.
Ndio.
Yaani wanakuachia mpira wewe miliki. Lakini sisi kuna namna ambavyo tutakufungua, tutakufunga magoli na mechi inaisha. Ukiangalia mechi ya Kameruni, si unaona jinsi ambavyo Kameruni alivyokuwa anacheza.
Yeah.
Open play anacheza vizuri, lakini kufungua ile ngome ya Nigeria kutumbukiza mpira kwenye goli ikawa ngumu.
Yeah.
Nigeria wanachukua transition, wana wachezaji ambao wana kasi pembeni, Moses Simon, Chukwueze labda, Lookman, Victor Osimhen kama katikati, yani wana haraka.
Victor Osimhen.
Kwa hiyo unakuta mpango mkakati wao ni mzuri zaidi, kwa sababu hata ukumbuke Ivory Coast alifungwa na Nigeria, lakini alicheza muda mwingi yeye. Kwa hiyo kuna timu ambayo inaweza ikakuachia mpira afu ikakuhukumu kwenye zile transition. Nigeria inaipa nafasi, lakini pia hata mwenyeji alivyocheza na Senegal juzi alikuwa Ivory Coast wa tofauti zaidi, tofauti na yule ambaye alikuwa kwenye group stage.
Ndio.
Unajua kuna ile dhana kwamba unavyoingia kama best loser huna uhalali wa kushinda kwenye hiyo mechi, lakini juzi alituonyesha utofauti wa performance na mwisho wa siku tukaona amefanikiwa.
Ndio.
Kwa hiyo kuna hiyo hata Angola ni timu ambayo ya kuiangalia zaidi, japokuwa inawezekana watu wengi katika jicho la kawaida wasiongelee, lakini namna ambavyo wanacheza Mabululu, yes, wanapaswa kuwa wanaiangalia pia kutokana na aina yao ambavyo wanacheza
Kina Mabululu, kina Mabululu. Sawa sawa. Leo tunapumzika, leo na kesho.
leo na kesho.
Tarehe 2 tunarudi tena mzigoni.
Yes.
Tunaanza na mechi ya Nigeria na Angola.
Yes.
Labda tuanze na hii mechi moja moja. Februari 2, mechi ya Nigeria na Angola, kina nani ambao wanawapa nafasi kubwa zaidi?
Sasa uone sasa ni timu za aina mbili hapo. Nigeria kama wanavyo, sidhani kama watarudi na mfumo ambao utakuwa tofauti na ule ambao wamecheza. Angola anafunguka. Kwa hiyo maana yake Angola akija zaidi, Nigeria akiwa anamsubiri, tutegemee kuona mashambulizi ya kushambulia, yani ya kujibu, yani counter attacks. Kwa sababu once unasogea kwenye goli langu, muundo wako wa ulinzi unabadilika, hautakuwa katika ile shape nzuri.
Yeah.
Kwa hiyo wakati wewe nakupola mpira golini kwangu, muundo wako ni mbovu, mimi ninaonyeka, Onyeka ana switch play upande wa kulia ambapo kuna ile space.
Ndio.
Mchezaji wa Nigeria anakimbia anashambulia ile nafasi, maana yake beki ambaye alikuwa anashambulia au alikuwa yuko kwenye lango la Nigeria anageuza sasa mgongo, analiangalia goli lake kwa kukimbia. Obviously unakuwa unasoma jezi ya mchezaji, ni hatari zaidi kumkaba kwa sababu kwanza kuna space, lakini pia unaweza ukasababisha faulo kwa sababu unaicheza faulo ukiwa unatokea nyuma.
Ndio. Sawa sawa. Faraji, tutaangalia pia na hizi mechi nyingine tatu, DR Congo dhidi ya Guinea, lakini pia Mali wao watakuwa wanakipiga na mwenyeji Cote d'Ivoire, na Cape Verde wao watakuwa wanamiana na Afrika Kusini.
Cote d'Ivoire.
Tutakuwa nao pia mchezo wa moto kweli kweli.
Yes. Mchezo wa moto sana, kasi itakuwepo sana hapo.
Kabisa, kwa sababu wote ni watu wanacheza kwa kasi.
Yes.
Lakini kabla tujaitazama hii michezo, hebu tusikilize pia mashabiki wa soka nchini Tanzania ambao pia baada ya timu ya taifa Tanzania kutoka, kuna ambao wameshajichukulia timu zao. Kila mtu mimi mwenyewe na timu yangu. Kwa hiyo hebu tumsikilize David Wakarungi ambaye yupo kwa mtaani anazungumza na mashabiki wa soka, wao wana mtazamo gani kwenye mechi zinazofuata. David Wakarungi, habari za hapo ulipo na karibu sana.
Shukran sana, good luck Po. Hapa ni salama sana, tuko viunga vya Mabibo Mwisho hapa jijini Dar es Salaam, na kama unavyofahamu kwamba mchezo wa soka haukamiliki bila ya uwepo wa shabiki, na kwa kuzingatia umuhimu wa shabiki, moja kwa moja tupo katika viunga hivi kwa ajili ya kuzungumza na mashabiki, watupe maoni yao namna gani wameiona hii michuano. Na wa kwanza kabisa hapa kuzungumza naye ni anko wangu hapa. Hebu kuja huku make wewe tol bwana.
Naam.
Habari ya wakati huu?
Salama kabisa.
Ndio, unaitwa nani?
Naitwa Shabani Mashaka.
Ndio, wewe una maoni gani kuhusiana na michuano ya AFCON ulivyoiona?
Maoni yangu mimi naona mambo yetu haya yatabaki huku nyumbani Afrika, Cape Verde au South Africa. Au wengine wote naona wanalukaluka tu
Hao ndio natabiri kwamba huenda wakachukua kombe.
ndio watachukua ubingwa. Kama nafasi ya kwanza na pili ni hao. Hao wengine wanalukaluka tu, lakini kilichonifurahisha sana ni wale ndugu zetu wale
Ndugu zako akina nani?
Waarabu kutolewa.
Waarabu kutolewa. Kwa nini?
Wanabebwa sana, wanabebwa sana. Kama jana, mechi ya jana ilikuwa na usimamizi, ilikuwa na dakika ngapi za usumbufu mpaka wanaongeza dakika 10, 12 tena. Wameongeza 10 mpaka refa akapeleka mpaka 12. Unaona? Wakapewa na penati. Lakini bado Mungu kasema hii ngoma ya Afrika.
Ndio, vipi lakini michuano umeionaje kwa ujumla, viwango vya wachezaji lakini na magoli yanayofungwa na ufundi unaoonyeshwa mle?
Viwango viko vizuri, magoli mazuri kabisa ya kiufundi. Wachezaji yani tofauti na michuano mingine. Kuna mabadiliko makubwa sana, vijana wameamka. Michezo inatia yani ukikosa ni unajisikia da, kwa nini nimekosa kuona hii game leo? Kila game ni tamu.
Kipi kimekuwa cha tofauti zaidi ukilinganisha na michuano iliyopita kwa upande wako kama shabiki?
Cha tofauti labda ni sioni tofauti kubwa sana, lakini naona kama mashabiki ndo wana miemko mikubwa sana, tofauti na mashindano mengine sana sana sana.
Hamasa ni kubwa sana. Wachezaji walau kama watatu hivi waliokuvutia
Walionivutia ni huyu alifunga goli la pili lile la faulo lile
wa Afrika Kusini.
wa Afrika Kusini, alafu kuna yule bwana mdogo wa Cape Verde yule anaitwa, jina lake limenitoka kidogo, yule mtoto namkubali sana.
Okay, asante sana ndugu yangu.
Asante sana.
Ndio. Pia tupate kusikia shabiki mwingine anasema nini, ana maoni gani? Habari ya wakati huu ndugu.
Salama, hali vipi?
Salama, unaitwa nani?
Naitwa Said Yusuf Ligai.
Ndio, wewe una maoni gani kuhusiana na michuano mizima ya AFCON?
Mimi natoa maoni yangu. Maoni yangu natoa kwanza, yani nimefurahi sana kwanza Waarabu walivyotolewa. Walivyotolewa Waarabu nashukuru, yani kwamba tutacheza mpira kwa watu kwa roho safi yani. Umeona eh? Watacheza mpira kwa roho safi kwa kuonesha kipaji chao. Jinsi walivyo, kutokana walikuwa wakicheza na Waarabu wanakuwa na wasiwasi sana, wanakuwa wanajua si hao watatufunga tu, walikuwa yani wao wanajulikana wao ndio walioshika mpira wa Afrika. Lakini mpaka sasa hivi heshima imepatikana kwa watu weusi wenye ngozi nyeusi, kutokana wao wenyewe walikuwa wanatukataa kataa.
Lakini Afrika ni moja bwana.
Sawa kweli Afrika moja, sema wao wenyewe ndio walikuwa wanatukataa kataa, lakini si mpeni sisi tupo nao pamoja. Sasa hapa ndo tunaonesha tu kwamba na sisi tupo, na sisi tunajua, sio nyinyi tu peke yenu mnajua au nyinyi ndio mnaongoza, mnatuongoza sisi, na sisi tunajua. Kwa hiyo sote tushirikiane na tuwe tupendane.
Chama lako limeshatolewa au bado lipo?
Mimi chama langu bwana limeshatolewa. Chama langu mimi watetezi walikuwa Senegali.
Senegal.
Kwa hiyo mimi sasa hivi nimehamia kwa Ivory Coast. Sasa hivi mimi nimehamia kwa Ivory Coast.
Wenyeji.
Nimehamia kwa wenyeji kutokana wenyeji wao yani walikuwa kama hawapo kabisa, walishakata tamaa. Kwa hiyo mpaka wamepata nguvu ya kuingia, wale mimi nawapa nguvu. Wale wametutoa sisi, basi nguvu zangu zote sisi zote nguvu zetu tunawapa wao. Wao najua watapita
Ndio, ni kitu gani umekipenda zaidi katika michuano hii?
katika michuano hii. Napenda kwanza mpira jinsi unavyochezwa sasa hivi. Yaani unachezwa mpira Afrika, hata wazungu wenyewe sasa hivi wanajua kweli Afrika wako sawa. Umeona eh? Tena wako sawa kweli. Umeona? Kwa hiyo hilo mimi nafurahi sana. Umeona? Hilo nafurahi sana. Inapatikana heshima Afrika yetu.
Katika michuano hii uwanjani ni tukio gani ulisahau? Yaani ukiwaza AFCON uwanjani, hilo tukio utakuwa ulisahau pengine zaidi.
Tukio silisahau. Tukio kwanza silisahau. Tukio silisahau, kuna matukio mengi lakini. Matukio mengi sana.
Mawili muhimu ama moja.
Tukio silisahau kwanza timu yetu ya Tanzania na sisi tungefika hata 16 bora.
Kidogo maumivu ya timu ya taifa. Tumalizie na mmoja wa mwisho hapa. Kuna ndugu yangu hapa. Habari ya wakati huu?
E bwana, habari ya muda huu ni poa kabisa.
Unaitwa nani?
Naita January Mapunda.
January Mapunda, mwezi unaisha Januari yako tunahamia February. Uko poa?
Niko bie kabisa.
Ndio, wewe una maoni gani kuhusiana na michuano ya AFCON ambayo hatua 16 bora imemalizika jana?
Da bwana, AFCON safari hii imekuwa ni changamoto. Kwanza wale tuliokuwa tuwazani ndo sasa hivi wamekuwa wako juu zaidi. Alafu vile vile zile timu ambazo zilikuwa hazikuwahi kuingia katika hatua fulani kwa kipindi hiki ni nyingi zimeingia, kama tunavyoona kama Guinea Bissau, sawa, tunamuona huyu Morento sijui Malente, ni timu ambazo hazikuwahi kufika katika hatua ya hiyo kwa miaka mingi, yani niseme Umeona, hata robo au nusu hawajawahi kufika, hata hiyo 16 bora ambao sasa hivi iliyopo hawakuwahi kufika. Umeona? Kwa hiyo ni changamoto ambayo sasa hivi tunayo. Na vile vile katika kuangalia nani atakuwa bingwa bado imekuwa ni kitendawili.
Wewe unamuona nani? Ama timu mbili ambazo unaona hizi zinaweza zikaingia finali au moja ikachukua ubingwa?
Da, mimi bwana hapo timu ambayo nahisi zinaweza zikafanya vizuri ni timu mbili tu.
Ambazo ni?
Ya kwanza ni Nigeria, ya pili ni DRC Congo.
Wazee wa Kinshasa hao, majirani zetu Afrika Mashariki.
Yeah, hao mimi naona wanaweza kidogo wakaweza participate katika hili kombe.
Shukran sana.
Yeah, asante sana.
Unawaambiaje sasa wana AFCON?
Wao wana AFCON tuwe, yani tuangalie AFCON, alafu vile vile tunawashukuru hawa jamaa kwa kutuwekea kile kitu kinaitwa VAR kwa ajili ya uhakiki. Unaona? Shukrani sana.
Haya, asante sana. Hakika AFCON changia kidogo. Changia kidogo.
Kwa jina mimi naitwa Shimita Balukanta Ngoma Nyau Sakisi.
Unaitwa nani? Ngoma Nyau Sakisi.
Sakisi Diego. Nasema hivi kitu kimoja, nashauri kidogo kwa timu yetu ya taifa, kwa sababu mimi ni Mtanzania, nilikuwa nashabikia timu yetu ya taifa. Imeshatoka, kwa hiyo tuko tu tunashabikia mataifa mengine yaliyobaki kwenye mashindano. Kwenye timu yetu ya taifa wasiangalie Dar es Salaam tu, kwa sababu Tanzania ni kubwa sana.
Okay.
Tanzania ina mikoa mingi sana. Waweze kutembea walioko kwenye TFF pamoja na mamlaka yote ya mpira Tanzania. Wasikalie Dar es Salaam, Waangalie vipaji kote.
waangalie vipaji kote.
Uta Tanzania kuna watu wanacheza mipira kwa sisi sehemu tunapotoka. Mikoa ile tunayotoka. Hapa mtu anakuja kwa sababu ni mtoto wa fulani, anakuja anabebwa.
Maoni yako yamefika.
Maoni yangu. Tutengeneze Tanzania ya baadaye, tusitengeneze Tanzania ya kesho.
Asante sana, asante sana. Maoni yamewafikia wadau wa soka. Bila shaka umeweza kusikia maoni ya mashabiki hapa kuhusiana na AFCON walivyoiona na vitu kama hivyo. Kumbuka maskani ya AFCON ni Azam TV. Mimi sina la ziada kutoka Mabibo Mwisho. Shabiki wa AFCON, chama langu ni lile lile. Timu itakayochukua ubingwa ndio hiyo naruka nayo. David Wakarungi, nyuma ya kamera ni Albert Azebedaya. Kwako good luck.
Aya, shukrani sana. Maanake katika kuchagua timu unaweza kukuta unatangatanga, unachukua hii inatolewa. Sasa kuna watu hawana bahati kaka, kila timu wanachukua inatolewa. Lakini najua wengi wengi sana timu zao zimeshatoka kwa sababu unajua Senegal kwa mfano ilikuwa na mashabiki wengi Wengi sana.
sana.
Yaani kati ya timu ambazo zilikuwa na mashabiki wengi ni pamoja na Senegal. Sasa tulizungumzia mchezo wa Nigeria na Angola ukawapa nafasi zaidi Nigeria. Tuende haraka haraka DRC wao watakipiga na Guinea, itakuwa Februari 3.
Yes.
Nani unampa nafasi zaidi hapo?
Kwa performance ya Guinea na DRC, naona DRC kama atafanya kile ambacho aliweza kufanya kwenye mechi dhidi ya Morocco akiboresha zaidi, maana yake DRC ana nafasi kubwa.
Sawa, Mali na Ivory Coast?
Naenda na Ivory Coast kupitia point of reference ya mechi dhidi ya Senegal. Endapo ataperform kama alivyoperform vile.
Sawa, Cape Verde na Afrika Kusini?
Mechi bwana.
Hii itakuwa ni mechi yenye hadhi ya finali.
Hatari sana kwa sababu kasi, kuna ufundi hapo utauona.
Ndio.
Lakini still naweza nikampa nafasi South Africa. Yes.
Sawa, ndugu zetu hao.
Yes,
kwanza wimbo wa taifa unafanana. Jana wametusaidia kumpiga Morocco ambaye alituonea wakati tukiwa pungufu.
mechi ya kwanza Yes.
Basi Faraji, nakushukuru sana. Tusubiri tuone kama utabiri wako utakuwa kama ulivyosema. Tunakamilisha hivyo na sasa tupate habari.